Ebana, mambo vipi mwanamichezo? Baada ya michezo ya robo fainali ya ligi mabingwa barani Afrika kutamatika kwa Young Africans na Simba Sports Club, aliyekuwa mchezaji wa Simba Sports Club kwenye michuano ya AFCON, mchezaji pekee wa Tanzania aliyefika hatua ya nusu fainali ya AFCON 2023-2024 iliyofanyika pale nchini Ivory Coast, na beki kitasa wa Simba Sports Club Henock Inonga Baka Varane. Taarifa za mwanzo zilikuwa zinaeleza kwamba anaenda kujiunga na FAR Rabat ya Morocco chini ya kocha Nasreddine Mohamed Nabi aliyewahi kuifundisha Young Africans kwa mafanikio makubwa kuipeleka Yanga hadi hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa taarifa zinasema Henock Inonga Baka Varane atajiunga na RS Berkane mwisho wa msimu huu baada ya kiwango bora alichokionyesha kule, licha ya kuwa hajaonyesha kiwango kizuri kwenye mechi mbili za robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kiasi ambacho mashabiki wa Simba hawajaridhishwa na ubora wake kwenye mashindano haya ya kimataifa kuanzia mechi za robo fainali, ikiwa ni beki ambaye Simba Sports Club wanamwamini ni beki ambaye ana kiwango bora na ameonyesha kiwango kikubwa pale Ivory Coast kwenye mashindano ya AFCON 2023. Sasa basi, baada ya hapo zilitoka taarifa kwamba RS Berkane wameshawasilisha ofa ndani ya Simba Sports Club ili kutaka saini ya Henock Inonga Baka Varane aliyetoka kuongeza mkataba na Simba Sports Club majuzi tu wa kuitumikia Simba mpaka 2026. Sasa basi, Inonga ameamua kuondoka Simba Sports Club na kwenda kujiunga na RS Berkane kwa maana Waarabu wanatoa pesa nyingi. Kumbuka FAR Rabat iko chini ya kocha Nasreddine Mohamed Nabi, kutokana na kiwango ambacho amekionyesha kwenye mechi mbili hizi za mwisho za robo fainali wakicheza dhidi ya Ahli. Mashabiki wengi wa Simba hawajakubaliana na kiwango cha Henock Inonga Baka Varane kwa sababu wanamfahamu ni miongoni mwa wachezaji ambao ni bora sana kwenye kikosi cha Simba, lakini pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza ligi kuu ya Tanzania bara wakiwa kwenye ubora wa hali ya juu. Inonga akiwa pale Sentafu, Simba Sports Club huwa wana uhakika wa kutoka salama kwenye dakika zote 90. Si Inonga tu, lakini pia Che Fondoh Malone, taarifa ambazo zimetolewa ni kwamba ameandika barua ya kuvunja mkataba wake na Simba Sports Club ili aweze kuondoka ndani ya kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi na kwenda kujiunga na timu nyingine tena kwa ajili ya kutafuta changamoto mpya. Taarifa hizo za Che Fondoh Malone kuandika barua kuondoka ndani ya Simba Sports Club zenyewe hazijathibitishwa na Simba Sports Club, lakini za Henock Inonga Baka Varane kuondoka ndani ya Simba Sports Club kuelekea FAR Rabat zimekuwepo tetesi ambazo zinaeleza toka muda mrefu tu kwamba Henock ataondoka mwisho wa msimu huu kuelekea pale FAR Rabat kwa ajili ya kujiunga na miamba hiyo ya Morocco chini ya kocha Nasreddine Mohamed Nabi, ambaye Nabi anamkubali sana Henock Inonga Baka Varane. Hata wakati anaifundisha Young Africans aliwahi kusema miongoni mwa mabeki bora ambao wanacheza ligi kuu ya Tanzania bara basi ni Henock Inonga Baka Varane aliyekuwa akikipiga kwenye kikosi cha Simba wakati huo, na wakati huo Nabi anaifundisha Young Africans alikuwa anamkubali sana Henock Inonga Baka Varane. Kwa hiyo basi baada ya kuondoka na kutimkia zake Morocco, anaamua kumvuta Henock Inonga Baka Varane kwenye kikosi chake ili kuongeza nguvu kwenye safu yake ya ulinzi. Je, mashabiki wa Simba mko tayari kumuona Inonga akitimuka ndani ya Simba Sports Club na kuelekea Morocco kwa ajili ya kucheza soka lingine kimataifa chini ya kocha Nasreddine Mohamed Nabi, ikiwa ni beki ambaye amekuwa na mchango mkubwa wa mafanikio ndani ya Simba Sports Club, licha kuwa majuzi ameongeza mkataba wa kuitumikia Simba Sports Club mpaka mwaka 2026. Ina maana kuondoka Inonga Simba ni lazima FAR Rabat wanunue mkataba mzima wa Henock Inonga Baka Varane, na iwapo tu viongozi wa Simba watakubali kumuuza. Lakini yote kwa yote linaweza kutokea. Football is about buy and sell, yani unanunua mchezaji akishakuwa kwenye kiwango bora unamuuza kwenda timu nyingine ili aweze kwenda kutekeleza kile ambacho anakitafuta. Watu wanatafuta pesa, kwa hiyo anapopata pesa zaidi ni bora akaangalia changamoto sehemu nyingine ambayo itaweza kumfanya aendelee kuwa kwenye maisha baada ya mpira. Kitu ambacho kimezua gunzo ni kwa Che Fondoh Malone ambaye inadaiwa ameandika barua ya kuvunja mkataba wake ndani ya Simba Sports Club. We kama mwana Simba, taarifa hizi unazipokea vipi? Mko tayari kuona Simba Sports Club mabeki yake wakati wakiondoka mwisho wa msimu huu? Henock Inonga Baka Varane, lakini pia Che Fondoh Malone, beki bora kabisa kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Iwapo hawa wakiondoka, Simba itabidi waingie sokoni kutafuta mabeki wengine wapya wawili wakati ambao watakuja kuhakikisha Simba Sports Club inasalia kwenye mikono salama.